Ambapo natazama taarifa hizi za mbiu ya KTN. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri na tuanze kule Ikulu ambako Douglas Kanja ameapishwa rasmi kama Inspekta Jenerali wa polisi kwenye hafla iliyoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Koome alimshauri Kanja kuhakikisha kuwa idara ya polisi anayoongoza inazingatia na kuheshimu sheria na amri za mahakama. Baadaye Kanja alivishwa magwanda rasmi na rais katika ikulu ya Nairobi. Kanja aliidhinishwa na bunge hapo jana.
What is being installed is a ceremonial cape. It represents dignity of the rank and the solemnity of the Inspector General's office. It embodies the tradition of heritage and law enforcement, emphasizing the role of the police in protecting all its citizens. Next is the baton, which is commonly known as a swagger cane. It symbolizes leadership, authority, and the power to enforce the law and order. It represents the Inspector General's responsibility to maintain discipline within the force and ensure protection of its citizens. Next, he will be handed over Next is the Constitution, which symbolizes the foundation of principles and values upon which law enforcement is based. It represents the Inspector General's commitment to uphold the rule of law, protecting constitutional rights and ensuring justice.
Naam, bila shaka utapata taarifa.